Nataka ongee, maana naye Imani Petro, naye Dr. Pilingu, naye Profesa Kongera, naye Dr. Sule. Sasa anachanganyikiwa, aulize swali nani? Tumswalie Mtume. Lakini mimi kwa haraka haraka sitaki kupoteza muda. Swali la Waislamu litaulizwa na Dr. Sule, Alhaji Dr. Sule. Allahu Akbar. Tumsikilize Haji huyu, tumsikilize swali lake. Dakika 3 swali lake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Waislamu, naomba nitumie dakika 1.5 kuuliza swali ambalo na imani halitapata majibu mpaka kiyama kitasimama. Mada yetu ni kuzungumzia historia ya Ukristo na ibada za Kikristo. Ibada ni mjumuiko wa matendo yote yanayofanywa katika imani fulani. Siku 23 zilizopita tulikuwa tukisikia kwenye vyombo vya mbalimbali vya habari Wakristo wakisherehekea ibada ya sikukuu ya Christmas. Swali ninalotaka kujua ni aya gani kwenye Biblia ili kuthibitisha Ukristo ni dini ya haki, historia yake, na kwamba ibada za Kikristo ni ibada zinazotokana na maandiko. Ni aya gani kwenye Biblia inayosema Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu? Salamu alaykum.
Inshallah nafikiri mmemwelewa dokta. Swali hilo limeenda shule na mimi wala sitaki kuongeza chochote. Narudisha kwa mwenyekiti mwenza amsimamishe mtu ajibu swali. Mwenyekiti.
Naam. Tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Kwamba ameshauliza swali. Kauliza swali sasa na hii ndio tatizo ya kuchelewa. Habari yetu Christmas leo. Mada yetu ni chimbuko la ibada ya Ukristo, sio Christmas sikukuu. Sio mada yetu ya leo. Umeona?
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mwenyekiti mwenzangu, wewe na mimi hatutakiwi kusherehesha chochote. Mpandishe mtu akajibu swali.
Nasema swali liko nje ya sishereheshi swali. Na mada yetu ya leo sio sikukuu, ni Ukristo na nani mwanzilishi wa ibada ya Ukristo. Ndio mada yetu ya leo.
Sasa mpandishe mtu akajibu swali.
Lakini sikilize. Subiri. Sio
Sallallahu ala Muhammad.
Allahu alaihi wasallam.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mada iliyokuwa mezani, naomba mnisikilize. Mada iliyokuwa mezani ni historia ya Ukristo na ibada zake, na Krismasi ni ibada ya Kikristo. Unaposema sikukuu ni ibada. Mpandishe mhadhiri akajibu swali. Tumia maiki yako.
Takbir. Labda unajua ni hivi, kuna kitu kimoja ambacho mwanzo mlipiga mikelele mkanyamaza. Sio kwamba swali halijibiki, mnielewe. Yaani walimu huku miguu na watu wasimame, wote seleza. Ninachotaka nijue ni kwamba mwenyekiti alisema tusende nje ya mada. Yaani walimu wanagombania kule, unaona kule, nipe mimi, nipe mimi, tuelewane lugha. Lakini ujue anaposimama anakwenda kujibu swali nje ya mada, linajibika kwa dakika hii moja, lakini ujue anajibu swali nje ya mada, na si kwamba liwezi kujibika, litajibika. Nataka mjue ni kwamba ni swali nje ya nini? Ya mada. Kwa hiyo na sisi tukijaga swali nje ya mada hatutaki malalamiko. Mwalimu Gaspar mwana wa Francis, simama.
Samahani kidogo.
Naam.
Samahani kidogo.
Kabla hajapanda mjibu swali. Mimi sitaki malalamiko, nataka kuwa fair. Sule rudi juu, weka swali vizuri. Dr. Sule rudi juu hapo. Sitaki malalamiko mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.
Kiti ngoja ni hivi, mimi nashindwa kuelewa. Umeng'ang'ana swali, nikasema swali najibika dakika hii moja, na walimu wanagombania kujibu kule kama mpira wa kona. Nikasema swali tajibu, lakini liko nje ya nini? Liko nje ya mada, sio tunashindwa kujibu, tuelewane. Sasa unapandisha mara ya pili aulize swali, sawa, uliza swali jingine, lakini hata hilo ilikuwa na uwezo wa kujibika, ingawa ilikuwa nje ya mada. Hatushindi swali, jenga swali jingine ndani ya mada.
Dr. Sule subiri, subiri. Mimi sitaki fitna. Kanifata Mkristo sasa hivi anasema mwenyekiti hapo, mbona hilo swali Krismasi ni ibada? Anachogopa mwenyekiti nini? Njoo hapa, njoo hapa, njoo, njoo. Huyu hapa Mkristo mwenzake. Huyu hapa hivi. Aya, sema wewe bwana.
Hivi kwani mwenyekiti, ngoja mwenyekiti, hebu subiri mwenyekiti.
Naomba Waislamu tulie. Jamani.
Anayemwinua Mkristo ni mimi, ni wewe? Ah, subiri.
Hoja iko wazi.
Sasa wewe
Hoja iko wazi.
ni wewe. Vipi sile wewe umepagawa? Takbir. Umepagawa na nini mwenyekiti? Vipi tena?
Sallallahu ala Muhammad.
Umepagawa? Wasale.
Tutulie, tutulie, tutulie.
Subiri.
Tutulie.
Haya, na maiki. Mimi nafikiri kwamba jamani, naomba utulivu. Labda mwenyekiti mwenzangu amepagawa. Nimesema swali najibika. Mwalimu Gaspar, simama, jibu swali ambalo liko nje ya mada, jibu swali hilo. Taraza nini nyinyi?
Okay.
Kaa chini, sura, jibu swali hilo. Wewe vipi? Niko makini hapa. Haya, tulieni sasa. Takbir. Subiri kidogo. Naomba subiri kidogo. Ninaomba utulivu sasa. Tayari tushamaliza msimamo na mwenyekiti. Sasa walivyoona hali imekuwa tete, anamuinua Mkristo yeye wakati sio mwenyekiti wa Kristo, si ajabu hii. Kwa hiyo naomba mtulie dakika 5. Tulieni basi kidogo. Tulieni. Wanajibu swali. Sasa akijibu mkipiga kelele hamtosikia anachokijibu. Tulieni kimya kama mko saluni, mashine siondoke na sikio, ili sikie jibu la Sule ambalo anajibiwa. Na leo tutambue dokta hapa hapa. Haya, Mwalimu Gaspar, dakika 5, jibu swali.
Naam, Wakristo, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna swali gumu la kushindwa sikujibu. Huyu bwana labda lugha haelewi. Ameuliza aya gani katika Biblia kwamba Wakristo washerehekee Krismasi. Sasa Biblia imetafsiriwa Kiswahili.
Sallallahu ala Muhammad. Ndio maana nimezungumza mwanzo, namrudisha mhadhiri wangu aweke swali vizuri, usije ukajibu kitu ambacho hakijaulizwa. Mwenyekiti mwenza, naomba Sule arudi juu aulize swali vizuri lisikike. Dr. Sule rudi juu hapo.
Sawa mwenyekiti, ngoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu lilitanguliwa na maelezo yafuatayo. Mada yetu ni kuzungumzia historia ya Ukristo na ibada zake. Kwa kuwa ibada ni matendo yanayotendwa katika imani fulani, na siku 23 zilizopita Wakristo walitangaza ibada ya sikukuu ya Krismasi. Swali langu nataka kujua ni aya gani ndani ya Biblia inayosema Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu?
Allahu Akbar.
Jamaa bwana. Waki ni basi.
Subiri kidogo.
Tunaomba utulivu.